Usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu.
Ndindi Nyoro alikuwa pale Embu.
Embu.
And it seems Ndindi Nyoro ametoka katikati, ni kama anasonga karibu na DCP kila siku.
Inaonekana kabisa.
Yes.
Live.
Ndindi Nyoro he was a guy who kwa politics amekuwa wale watu wenye wanasemekana ujue ako side gani.
Amekaa sana.
Because other people were saying yeye ni mtu wa, yeye ni mole ya Ruto yenye iko katikati inafanya development ndio Ruto amprop up asimame kama presidential candidate to divide the votes. But recently ni kama ameanza kupigana na Ruto sana, napiga Ruto kila siku.
Unajua kama mtu anakumold umfanyie kitu.
Yes. Yes. Yes.
But in the process of molding yenye anakufanyia, una realize kuwa you also have a future.
Yes. Yes.
And this future is politics.
Yes.
Yeye ndiye anakumold maybe ufanye divide votes, that's no problem.
Yes.
But wewe unajiuliza huyu mtu after mold nika divide votes. Kuna wenye wamewahi tumika hivyo kama Peter Kenneth akaisha hivyo.
Peter Kenneth alitumika na akaisha.
Sasa yeye anajiangalia kama yeye Ndindi Nyoro.
Yes. Yes.
Kama ni ukweli hiyo ndio kazi yenyewe.
And you need to remember Peter Kenneth was the best sijui working MP at the time.
That's correct.
So hakuna kitu Ndindi Nyoro anafanya sasa yenye Peter Kenneth hakuwa anafanya.
Hii ya Ndindi Nyoro ni wanasemanga history na inaonekana sasa hivi.
It's repeating itself.
So any mistake you will do itakufa na yeye.
Yeah. Yes. Yeah.
Na uzuri ameona alarming warning.
Yes.
Na it's like I can testify that anaanza ku take sides.
Yes.
It's good for him.
It's clear for him now, ni kama ameamua side yenye yako ni yenye napiga rais. Though hataki kusema one term vizuri, lakini ni kama wananchi wanamwambia kidole ni moja.
That's correct. Lakini wananchi wako chini wame one time. Kidole ni moja.
Lakini yeye anahepa hepa, lakini anamwambia ni moja.
Anajaribu kuleta story hivi. So vile alisema tu harambee, maneno one time.
Watu wakasema viewers, welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with.
Boss Jasolo,
Remember to subscribe, like and share. This is the heartbeat of political analysis.
and keep the heart beating.
Always finyaga your like so that other people can get this video. So yeah, so Ndindi Nyoro ni kama namuona finally is being baptized to be a member of opposition.
Remember, share. Opposition. That's correct.
Yes.
And I love it that way.
Because he is a very good signing for the opposition kwa sababu yeye juu ni mtu wa finance, anajua kuhit the government on financial issues.
With the point.
Yes.
Yes.
Kitu yenye anaongelea kwanza ni haja gani mjenge barabara alafu mwambie Wakenya wakuwa wanalipia kutumia hizo barabara
Na tumekuwa tukijenga barabara na watulipi.
kutoka 1960.
Correct. Since independence.
Mnasema mnajenga private roads but tunazilipia tena na mnatukata ushuru.
Sisi wenyewe ndio tunalipa hiyo ushuru na sisi wenyewe ndio tunalipa hiyo barabara.
Hiyo deni mnachukua ni sisi tunalipa tena, mnatulipisha kupitia kwa barabara.
Lipa. Barabara.
So it does not make sense.
Hakuna sense.
Yeah. So the president need to restructure hii kitu yake ya PPE, inafaa ikuwe kama unataka kujenga special, kama jenga kama expressway iko huko juu, mwenye anataka kupitia juu alipe, lakini barabara za wananchi hapa chini lazima zikue.
There is no sense. Yeah. Yeah.
Mau Rironi Summit hawezi, Mau Rironi Summit, you know they want to make sijui ni 3 lanes ama 4 lanes whereby they will force people to pay, but it is not good because kuna barabara zenye ziko hapo tayari.
Yes.
What about that?
Correct.
People need to have their hiyo yao yenye walipi.
The problem is these people will always sit down and they sign contracts.
Yes. Yes. Yes.
And these contracts wakitengeneza wanaangalia vile watanufaika kutokana na hizo contract.
Yes. Yes. Yes.
So the problem with our leaders today, whatever they want to do, they always want to eat from it.
Wanauza.
And that's where the problem lies. Hata si kuuza, ni hao wenyewe wanajiuzia.
And yeah, and the thing that is disturbing is that these guys make contracts ni kama ni watu wajinga. When you president, unajua utakuwa tu president for 10 years. Why are you making a deal for 30 years? Why?
The reason why they always make Do you know why they make it for 30 years?
Why are you making a deal for 30 years? I know ni utakula sana, lakini utakula mpaka ukitoka, but why should you make a decision for watu wenye watakuja even 20 years after you are out of presidency?
Do you know why? Have you ever asked yourself the reason why?
I know ni tu sini, the longer the deal, the longer those involved will eat, kwa sababu it's mostly about that.
What's the reason? I know it's not about that. Not exactly. There is another point which you are living by.
What do you think it's about? Which one? Yes.
Another point is that si mimi ni William Samoei Ruto, niko na deals mingi zenye zinaenda round, zina run around 30 years.
Yeah. Yes. Yes.
So one, this is the only way these people will compromise the next leaders.
Okay.
Unapata kuna vitu ambavyo unataka kufanya, ukijaribu kuguza hapa, ukijaribu kuguza airport, unapata ni ndani kuna contract iko active. So for you, so now I'm the president, na wewe ndio umefanya hizi mambo zote.
Yes.
So utapata it's like state capture ile yenye walikuwa wanazungumzia wakati Ruto kabla haja.
Oh yeah, sure.
So itakuwa you are a president but you are a useless president because everything you want to decide, there is somebody behind it.
It's locked. Yes.
Now this person might be former PS, former president.
Yes.
So there are still, it's like This is only this, tumezoea 10 years.
Yes.
But when you as a president decide to take a contract yenye mtu anachukua hiyo nini for 30 years, kumaanisha you will be running this country for the next 30 years.
30 years. Yeah.
But not directly.
Yes.
So there will be a royal family eating from Kenyans for another 30 years after their rule from
But me, if I'm made president, man, I just come and tell you to go. You cannot do anything.
You will do.
Mtanishtaki, but utashtaki, utapeleka penye unapeleka, but contracts are usually cancelled. Who did that?
Yes, if contracts are always cancelled if they are breached.
Yes. Lakini si nitakutafutia si this same Ruto, when Ruto wanted the sugar thing na huyu Muhindi who was refusing to do what he wanted for sugar thing, si alimwambia mambo ni matatu?
Breach of contract. Yes. Yes.
Si pia mimi mwenye nikikuja naambia mtu mambo ni matatu. Mambo ni matatu.
By the way, I love it when the policeman always says that whatever you are saying will be used against you.
Mambo ni matatu. Yes.
So that might one day come to use against
Yes, and I'm telling you, it doesn't matter what he does now, haijalishi ukora yenye anafanya.
you.
Mimi nikikuja nikiwa next president, whoever will be there. Hizi barabara zako na Wachina nawaambia, hey, mambo ni matatu. Mambo yangu matatu ni haya, mchague yenye unataka.
Yes.
Na either way, mimi ndio nitasema kitu itaenda.
Because what I know,
Because I cannot be a president and you tie me down because a contract was signed. Nitakwambia mambo, chukua chenye nataka. Nataka hizi vitu tatu. Chagua moja. But that muhindi of sugar, si alicooperate sahi anasifu rais.
That's correct.
Yeah.
Because walikuja wakakaa chini wakaunda deal.
So long as you're the president, these guys will always structure anything to favor you. Because they also know that wewe ukiharibika vitu zao zinaharibika.
Unajua kuna two things hivi.
And there's nothing they can do. Yeah.
Kuna vitu nilikuwa nataka kuzungumzia lakini sitazungumzia. Kuna vitu viwili hapa.
Yes.
Ukijaribu kufanya kazi kimakufuli unajipata you are not existing anymore.
Yeah.
So the problem you don't know is that once you're in that seat, there is many voices around the seat.
Yes. Yes. Yes.
So you realize that you are long compromised even before you became the president.
No, I don't have a problem being compromised or not. I'm just telling you that whichever deal, for example, whichever deal Ruto and his friends are doing now, when you become president, you can do whatever you want with those deals.
Yes. Yes. That's correct.
Nobody can say that ati amekushika mkono ati sijui nini. You can do whatever you want.
That's correct.
Even you can stop those deals. Wanaweza enda court mpaka Supreme Court, ukatae kuimplement kitu Supreme Court imefanya mpaka term yako iishe na wewe ufanye vile unataka.
But sasa that they will call that dictatorship.
But the president usually do that.
Dictatorship. You know, we are in a democratic world.
You just disobey the court order. No, we talk democratic is what they tell us.
And that's
Democratic is what they tell the citizens.
so I'm telling you, it is either only if you decide to be a dictator.
Boss, no, boss, yes, let me ask you.
This contract, there is one thing I want you to know.
Acha nikuulize.
This contract are contract yenye najua vizuri.
Yes.
They know what you are thinking will one day come to them.
Yes.
So wanafuata sheria kuhakikisha hizi contract zimefuata njia taratibu.
Ndio nakwambia
Yenye wewe ukikuja kama president utaangalia procedure yenye hii contract ilifanya.
Boss Jasolo. Do you know this Mau Rironi Summit Road?
Yes.
Uhuru alikuwa ashapata contractor Mfransa amempatia contract.
Correct.
Ruto si cancel.
That's correct.
So mbona unaniambia mimi siwezi cancel za Ruto?
Unajua hizi kuna contract zingine zinakuja na deni. Mlichukua deni ikakuwa diverted somewhere yesterday.
Nakwambia it doesn't matter ilikuwa diverted, tutashika wenye waliiba. So let me tell you, kwanza hao wenye wako hapo hiyo time ndio tutashika.
The only thing you can be,
Tutashika alafu watakuja waongee na sisi to restructure.
bro, the only thing you can be dealing with this government if they lose the election is to just be a dictator.
Yes. Yes. Yes.
That's what.
No, I'm telling you, this guy, I say, unless you just don't want to do it. But the power the president has.
But you can do it.
You want to tell me that China sijui company that is going to build that Mau Rironi Road, sinaweza revoke license yao Kenya?
Yeah. You wanna revoke. Then they are not, they cannot be able to, they cannot be able
They cannot work here. I'm saying nimekupatia deal but you cannot work here.
to.
Sinasema wamevunja rules zetu.
Yes.
Nasema wameanza kufanya kuleta illegal people, wameanza kufanya magendo. Nikiwekea kesi na evidence iko prisoners.
Wanatumia prisoners. Wanatuletea prisoners wa China.
Alafu wanaiba Kenya.
Wanaiba Kenya na imeisha hivyo.
Boss Jasolo, these leaders just do not want to do it. I'm telling you.
They will. I believe one day, one time we'll have a leader who will do exactly what we are saying.
Yeah. Yeah.
And
Look what Traore is doing in his country, Burkina Faso.
that's correct, Burkina Faso.
Because it's just a leader wanting to do it.
They're growing very fast.
So long as the leader wants to do it, there's nobody. Hata sijui mbona tunapatianga contract hiyo kampuni ya China. Contract zinafaa zikuende.
Like in
Tungekuwa tunawahire watufanyie kazi, government ndio inawalipa tu monthly, si ati ni contract.
monthly. We can even pay them.
We don't give them contracts.
Because we have engineers also.
Yes, they work for us for one road, alafu hizo road zingine tunaambia, "Hey, mwende kwenyu." Wakenya wanabaki wakifanya hizo road zingine.
Because even in China, they're doing their things on their own.
Yeah. So
And the only thing we need as Kenyans, by the way, we have good engineers. Kenyans is on the top of the world.
I just tell you the leader, ndio nakwambia the leaders, they don't want to deal with many Kenyans in these contracts.
Kwa vitu mingi sana.
Juu wanajua sisi Kenyans tutaenda tuwatoanishe. So they want to deal with these Chinese people. Sisi tuwatoanisha.
Kenyans are very wajanja sana.
Yeah.
Ndio maana hao jamaa wanawaogopa sana.
Yeah.
Yes.
So Boss Jasolo, I'm just saying that I do not care whatever he does.
Yes.
He should know that the next leader or the leader after the next leader.
One day.
Yeah, one day.
Wanasemanga kwa Kikalenjin eti tai ole tai.
You know, yeah, you know even Moi, yeah, you know even Moi, the things that Moi did during his time.
Ipo siku. Yes.
Kuna hata mashamba alikuwa anachukua za watu zilienda ziliregeshwa. Things were returned. So it doesn't matter what you do when you are in power. Yeah. People will come.
But when power leaves you, the people who will get the power will make sure that things are corrected.
Yeah. Yeah.
What I know that at one point in life, after these elections, even after the other election, somebody will correct the wrongs which are happening in the government today.
Yes. Yeah, they will be corrected.
They will be corrected. We will have bold men.
And it doesn't matter how you tie that contract.
Bold men. Yes.
It doesn't matter how it's good.
Yes.
Yeah. It doesn't matter.
We can change it. We are the bosses.
We can change it.
We are the bosses. So,
Yeah, we can just find some, we can just si ati kufind, tunawekelea makosa ya watu. Obvious, kuna pia ukipatia especially these foreign companies.
Makosa mingi hawatakangi jina yao iharibike juu hawadealingi na hiyo contract yenu peke yake.
Yeah. Yeah.
So akijua hii kitu itaharibu deal ya Nigeria ama ya Ghana.
Jina, then they will come to you as the president and you tell them, "I want these things to be done this way.
Correct.
Hii nawapatia hii ndogo mkule, hii ndio fair share yenyu, nataka vitu ziende hivi, mimi sikufanya hii contract."
Yes. Yes.
And then viewers, I want you to leave a comment because ni kama Ndindi Nyoro ameona light.
Ameingia yani amefika mwisho wa tunnel.
Yes.
Ameona light na light ni United Opposition, General New Opposition.
Yes.
And mambo ni one term.
So tunangoja tu tuone ni chama gani.
Mambo ni one term.
DCP ama Jubilee.
First thing we thought Ndindi Nyoro atakuwa point man wa William Samoei Ruto by splitting votes from Central.
Yeah.
We are seeing another direction yenye anachukua ya ndani na ile yenye tulikuwa tunafikiria.
Boss Jasol, I would like Ndindi Nyoro in Linda Mwananchi.
Yes. I think that's the best for him.
That's the best for him.
Inaweza muinua juu kabisa.
Yeah, he should come to Linda Mwananchi.
I think that's the best.
Because akikuja Linda Mwananchi hatapigana na Gachagua na pia atakuwa ameshikwa na Gachagua. You know Gachagua also, you should not accept him to have a hold on you.
But then for Ndindi Nyoro to be strong and remain strong, because I've seen is strong, Gachagua atamfunika akijaribu kuingia DCP.
Yeah. He should come to Linda Mwananchi. Yes. Yeah. Yeah.
Na the only thing he can do, akuja ingie Linda Wananchi whereby there is free space, which means kama ni Central yeye atakuwa point man.
He's free. Free space. Point man wao wa Central.
But unajua akiingia DCP sasa atakuwa anazungumza lugha ya Gachagua.
Yeah.
Lakini akiingia Linda Wananchi atakuwa anawapeleka Central.
Yeah.
Na Gachagua hata pigana na yeye kwa sababu ataona huyu mjamaa bado anauza sera zangu.
Hatapigana na yeye. Exactly.
Na sera zangu ni kutoa Ruto akuwe one term.
Ruto. Yeah. So we just hope that Ndindi Nyoro can see the light and can see Linda Mwananchi as his best fit for our home.
That's all. That's the best proposal for Ndindi Nyoro, and the rest remains to him. He decides.
Yeah. Viewers, leave a comment and tell us what do you think, because ni kama Ndindi Nyoro anasema tunauzwa kuuzwa, lakini as we usually say, kama nchi zingekuwa zinaisha, zingeisha before tuzaliwe.
Yes.
So a country can never be finished.
That is true. Yeah, huwezi maliza country.
Huwezi maliza country. Leaders who will come later will still make amends and will make the country better.
That's true. And we believe in that, and that's what always keep Kenya strong.
Yes. And also Kenyans, continue being bold and continue doing the right things as we prepare for the national elections, na mchague viongozi vizuri. Remember to subscribe, like and share.
That's all.